Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova, Kasamalu wa Bongo Trend TV, wengine niita Casablanca. That is my name. Sikwambia kitu swahiba, kujiamini ndio mpango mzima hapa mjini, au sio? Na kama hauna kapo kutembea nayo, basi tembea peke yako, hata na atakusaidia. Niko na Amba pamoja na Devil, miongoni mwa kapo bora kabisa. Amba, mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana Devil mnyamwezi kabisa, inakuwaje mzee baba?
Fresh sana chief.
Kawa.
Show kali mzee wangu.
Yaani kwa siku mnaweza mko mnatembea mara ngapi? Maana leo ni Jumanne, lakini kwenu kama weekend fulani vibata nyingi. Naanza na Amba. Kwa wiki wewe mnatembea mara ngapi?
Ya, inategemea, si tukijisikia tu tunatoka. Sio mpaka guarantee, hamna. Siku yote tunavyojisikia tu tunatoka.
Devil.
Mimi nadhani swala la kutoka ni jambo sio la mpaka weekend, no, ni arrangement, mnaweza mkapanga leo mkapumzika, kwa sababu si by the way tunafanya sana kazi. Kwa hivyo tunapopata muda wa kuwa free basi tunapenda sana kupumzika. That's why huwa tunatoka sehemu tofauti tofauti.
Okay, nyinyi ni watu ambao mnafanya sana kazi na muda mwingi kazi zenu huwa mnafanya kazi ipi labda Amba?
Ya, sana sisi masuala studio. Kufanya kazi za music, basi mara nyingi tutakuta tunakesha studio, labda tumejisikia leo tuende wapi, yani tunajiamulia, tunajipangilia tu mikakati yetu iweje.
So nice big time. Okay, Brother Devil, tunafahamu muziki umekuwa mgumu sana nowadays na nyinyi kitambo kidogo kwenye game mlisimama, nowadays mmerudi. Muziki una mateshtiti yake, mnaweza mkayamudi hizi chips chombeza za muziki wa Bongo Flava?
Of course tuliahidi tutafanya na lazima tufanye. Kwa hivyo kuhusu kumudu lazima tufanye hivyo kwa sababu ndo career yetu na tumechagua kuwa wana music, hivyo itabidi tukabiliane na kila hali. Lakini ukweli ni kwamba kweli mziki umekuwa mgumu sana kwa sasa hivi, hususan kwa upande wetu sisi. Tulisimama kufanya mziki kwa hatujasimama tu eti kwamba tunaangalia watu wanafanya vitu, ila tulikuwa kwenye matatizo. Kwa hivyo tumerudi, tumeona kila kitu kimebadilika. Kwa hivyo lakini tumejipanga vizuri na hatutegemei kushindwa. Yeah.
Miongoni mwa message ambazo Amba ushawahi kuzituma kwa watu ni kwamba ilikuwa ni hii hapa, naomba ninukuu. Ilikuwa ni Mei 22, kitu kama hiko, kitu kama kwenye Mei na 10 hivi. Ulisema nipo serious sana kwenye hii please. Siwezi kuficha kitu kinachonitesa. Kiukweli ni kwamba toka nimetoka jela mimi na mume wangu Devil tumepoteza vitu vingi sana. Tumekuwa katika wakati mgumu mno, hususan kwa upande wa sanaa yetu pamoja as Ambada Music. Kwa sasa tunachohitaji ni support tu, yani tupate management iliyokuwa inasimamia kazi zetu, lakini iwe serious kabisa. Naamini vipaji tunavyo na tunapambana vya kutosha kutengeneza njia, lakini bado hatujapata management serious ya kufanya nao kazi na kutuongoza na kutuongezea nguvu. Inasababisha tu slow katika kupush kazi zetu za kimuziki. Ilikuwa ndefu kabisa message, na kama mtu yuko tayari basi awacheki. Ni vitu gani ambavyo vikubwa unapitia katika muziki wa Bongo Flava, pengine waka kwa kutuma message kama kwa wadau mbalimbali ili tuweze kutafuta management, ama kama kuna mtu yuko serious kwenye masuala ya muziki aweze kukusimamieni?
Ya, before si tulikuwa na management nzuri tu, ilikuwa inatusimamia kazi zetu nini. Sasa tulipopata matatizo tulikuwa jela. Baada ya kurudi tumemkuta management yetu haiko sawa kabisa, familia yake, yani uchumi wake umeshuka. Kwa hiyo ilituomba kwamba tumsubirie akae vizuri. Kwa jinsi tulivyoiona majukumu yake mengi afu uchumi wake umekata. Bora sisi tukaamua kumwambia basi unavyokaa, sisi wasanii hatuwezi kukaa bila management, pia tunahitaji kazi zetu ziende zifanyike vizuri kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Ndio tukataka huo wito kwa sababu wao management serious tusimamie, kwa sababu tukajiona sisi peke yetu ndio tunaweza kujimudu, lakini baadhi ya vitu vitatushinda.
Okay, Brother Devil, muziki unaofahamu, miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka miezi kadhaa nyuma ulitoa ngoma peke yako na baadhi ya mashabiki walipokea kwa vizuri sana na kukupongeza. Nataka nifahamu brother, changamoto ukitoa ambazo wamezielezea dada Amba hapa kwamba management imekwama kiuchumi, changamoto gani nyingine ambazo unazipitia kutoka kwa wadau ambao wanasupport muziki wenu?
Mimi niseme changamoto kubwa sana a part of management ni kuhusiana na matukio kadhaa yaliyowahi kutupitia huko nyuma. Yani kuna matatizo fulani tulipitia huko nyuma, lakini hiyo kitu imekuwa inahusishwa mpaka kwenye kazi zetu seriously, mpaka kwenye maisha yetu binafsi pia. Yani kuna baadhi ya watu wanashindwa ku move on tena na masuala hayo, kuendelea kujadili mambo serious na kusupport kazi zetu.
Bila ya kuingizia hayo mambo. Mimi binafsi inaniumiza sana na inanikatisha tamaa one time, lakini of course ni changamoto kubwa sana, ila nimejipanga kukabiliana nayo, na mimi kila siku nazidi kusema ya kwamba sisi ni binadamu tu na tuliteleza, of course kama binadamu mwingine angeweza kuteleza. Haimaanishi sisi kukosea ndo tutazidi kukosea kila siku, no, tunajifunza kutokana na makosa. By the way, tumeadhibiwa na tumejifunza. Sidhani kama tunaweza kuthubutu kurudia kosa kutokana na adhabu tulizozifanya. Hivyo tungeomba watu watuache kidogo basi kwenye mambo ambayo yalishapita, wa support tunavyovifanya. Sisi ni tumejaliwa vipaji na tunategemea career yetu ya music kwa ajili ya kutufaidisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo nilikuwa naomba watu ambao wana focus tena na mambo yaliyopita basi watupumzishe, inatuumiza na inaturudisha nyuma sana.
Okay, hapo hapo big time hashtag imekuwa kubwa kidogo hapo Brother Devil. Kwako dada Amber, alichongea mume wako, ni mume wako by the way, tunafahamu hivyo mume wako wa ndoa. Still bado inakuumiza hiki kitu watu kuwahukumu kwa kosa ambalo ulikuwa umefanya nyuma pengine?
Yeah, mi binafsi nakuwa sipendi, yani sipendezi zeo kabisa, issue zilishapita, alafu kitu ambacho kinatuumiza sisi kinatugusa, na hata hao watu wanaoongelea hizo issue wanaona kabisa jinsi gani sisi tuliumizwa. Maana kuingia jela sio kitu cha mchezo mchezo, ni kitu serious ambacho kinaumiza, kinatatiza sana. Kwa hiyo mtu anavyokuja tena anaongea hivyo, afu mtu mwenye akili zake timamu anagusia vitu ambavyo tulivyovipitia sisi vilituumiza, vilitukera, yani vileta madhara mengi sana kwetu sisi. Kwa hiyo anavyoongelea kwa kashfa vinatuumiza, maana kuna watu wengine tena wanakuwa na wanatumia yale matatizo yetu, maumivu yetu sisi kama fursa kwao. Hiyo swali inakuwa linaniumiza sana na kwa siliziki nalo.
Okay, sometimes inatokea mtu anakufuata DM, anakukashifu labda anakutukana kwa sababu makosa ambayo ushafanya nyuma.
Ya DM hapana. DM wengi wanakuja utakuta tu kama wanaume wanasumbua, wanakutongoza nini, utakuta mtu kabisa, mtu mwenye akili zake timamu, baba mwenye familia yake anakutongoza, afu anajua mimi ni mke wa mtu pia na yeye ana familia yake na hizo, lakini masuala ya kuongeongea uchafu sana yanakuwa sana kwenye commentia.
Devil, comment za mashabiki ambao bado wanang'ang'ania swala la nyuma ambalo ulikuwa umelifanya, tutoke katika maisha ambayo tukutana nao barabarani labda wana hiki na hichi. Comment za mashabiki ama DM za watu huwa zinakuhukumu vipi, lakini pia zinakukatisha vipi tamaa?
Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaniumiza sana na inanikatisha sana tamaa. Lakini mimi binafsi kilio changu kikubwa sana kwa serikali, kwa sababu serikali iko macho kila siku, inafuatilia makosa ya kimitandao. Mimi kufanya kosa sipaswi kuhukumiwa na mtu kwa kutukana matusi kama hivyo mitandaoni. Wengine wanakashifu mpaka wanajirekodi clip videos na zinaonekana. Kwa hivyo serikali ilipaswa iwe macho sana juu ya hili, ilitakiwa ifuatilie na kuhakikisha hili janga linakwisha kabisa, kwa sababu sisi inatuvunja nguvu, inaturudisha nyuma kila siku kwenye mapambano yetu. Yeah, ni kosa kama makosa mengine. Yaani kama sisi tuliadhibiwa kwa kosa la kupotosha jamii labda au makosa ya kimitandao kama inavyosemekana, na wao wanafanya kosa hilo hilo. Kwa hivyo serikali ingepaswa kutofumbia macho swala hili pia.
Okay, big time. Ngoma inaitwa Jela. Nikirudisha wiki mbili nyuma, Amber na mumeo mlikuwa mna project ya kwenda kutembelea watu kuelezea kuhusu jela. Kama sikosei mlianza Temeke, niko right?
For sure, sure. Yeah.
Okay. Jela, kuna funzo gani kubwa ambalo mmelipata mpaka mkaamua his time ni lazima muandike nyimbo? Kwako Devil.
Mimi niliamini nilienda jela kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kutumikia adhabu. Na namshukuru Mungu niliweza kuvuka hicho kipindi kigumu. Hivyo mimi mke wangu alinipa idea kwamba tufikishe ujumbe kwenye jamii, namna gani jela inavyoumiza, namna gani watu waepuke kufanya makosa. Akanambia tufanye wimbo utakaoitwa Jela. Mimi nikaona ni kitu kikubwa sana. Hivyo ikanilazimu nichukue muda kuandika uhalisia wa kule, yani mambo niliyoyapitia yote niyaorodheshe ili iwe funzo pia kwa watu wengine, wasije wakathubutu kufanya makosa kama tuliyofanya au makosa yoyote yale yaliyowahi kufanywa na watu wengine. Yeah.
Amber, kwako, nikumbushe tukio kubwa kabisa ambalo hauwezi kusahau toka uingie ndani ya gereza.
Yani matukio yapo, lakini kuingia gerezani hilo tukio kubwa sana.
Mtoto anajua, maana mtu mwingine utakuta anakuambia mtu anaingia gerezani sio nini, mtu anakuchukulia kama una mikosi una nini. Kwa hiyo tukio linatisha sana kiukweli, japo kuna mitihani mingine unapitia, lakini gerezani sio poa bro, inakuwa ni tatizo kubwa. Yeah.
Tutako first Devil kwako, hasa experience kidogo kwenye kulala nini, zino mtoto wa kiume una moyo kidogo amba unajua hizo no machuzi kwa namlenga hapa kwa mbali asijakalia kama balaa. Kwako tu share experience kwenye kulala ilikuwa iko vipi kwako Devil?
Mimi nilibeba hili kiuzito zaidi, yani kwa kifupi sana, jela sio sehemu nzuri. Jela ni sehemu ya kwenda kupata adhabu. Yani jela ni sehemu unayoenda kupata adhabu. Ile kwamba jela unaenda kujifunza, si kujisomea, si nini nini. Hapana, jela ni sehemu unayoenda kupata adhabu ili usirudie kosa. Yani na adhabu unapata adhabu kweli. Yani unaadhibika kweli. Kwa hivyo nikisema nianze kuorozesha, na kawaida ya jela unapoingia wanakupa masharti yao kwamba kila unachokutana nacho mule ndani basi ibaki kuwa siri ya ndani. Lakini ifahamike tu kwamba jela ni sehemu inayoumiza sana. Watu wanateseka sana. Yeah, kwa hivyo mimi napenda sana kuzungumzia vijana wenzangu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, pia waitumie kwa ajili ya kupata faida tu. Wasithubutu kufanya kosa la namna yoyote ile.
Lakini mtu ambieni kwamba kapo yenu sasa hivi kuna story ambazo zipo dada Amba kwamba tayari bana shemeji kashafanya yake, ni kweli?
Yeah, kama mtoto atamuona. Yaani sitaki sana kuzungumzia kuhusu sijui imekuwaje. Yeah. Kama kitu kipo kitaonekana, kwa sababu by the way tumbo haliendi nyuma, linaenda mbele. Kwa hiyo mtaliona tu.
Bana Deva, hongera kwanza.
Shukrani, japokuwa sijajua wananipa hongera kuhusiana na swala gani.
Dada Amba tayari bana, Mama K bana.
Nisingependa sana kuzungumzia swala hilo. Atakapoamua kuweka wazi yeye mwenyewe ataweka wazi. Yeah.
Amba tuwekee ukweli, Amba akashemeji anaficha ficha kidogo. Unajua Devo msiri toka zamani, na watu kila ukimtafuta kwenye 18 zake anapangua. Dada Amba, hakika kiume anakuja.
Ndio maana nasema siwezi kuzungumzia ishara za Mwenyezi Mungu. Mungu atajalia akituletea mtoto wa kike ishara, mtoto wa kiume ishara. Lakini sitaki kuzungumzia sana, si unajua tena huwezi kusema watu kuna na wewe ni maji hapa. Na leteni chakula, kumbe chakula hakuna, au chakula ndio bado kabisa, ndio kwanza unaanza kutafuta kuni, inakuwa it makes sense. Yeah.
Lakini sisi tunao ujauzito wetu.
Hii comment kwa
Kakaza uso na niwainde hapa anaweza kunipiga ngumi.
unajua sura laini laini zinakuwa tunakaa ndani sana jamani. Si unajua studio nini ndani, umetoka kwenye gari, private, umekaa labda sehemu umetulia. Kwa hiyo lazima jua likupige. Sura lazima itakuwa laini laini.
Kwa sasa hivi miezi mingapi? Mi 7, mi 8, 7, 6, ngapi ngapi?
No comment.
Devo, Devo kama Devo.
Afsa.
Ngapi sasa hivi?
Watu wakaangalia wimbo wetu mpya unaitwa Jela, iko YouTube tayari, na tunawashukuru pia mashabiki ambao wanaendelea kutusupport, imepokelewa vizuri. By the way, tunategemea sana support zao. Sure.
So nice. Okay. Tushamaliza maswali yako mengi kabisa. Na mimi kwenye session Amber, as you know, ni mtu ambaye zamani alikuwa, by the way, watu wakasema labda sasa hivi Amber tayari kimenyoka. Hebu mwambie Devo, ukija kunichiti utanyumiza sana na sitokubali kwa Kiingereza. Hebu mwambie Devo, sasa ajue kwamba ukija kunichiti utanyumiza sana Devo.
My husband, don't teach. Okay, jamani mimi sitaki kuongea nitacheka. Si unajua tena mimi nikianza kuongea Kiingereza nachekaga. Kwa ile sitaki.
Sasa mwambie neno lolote zuri bana Devo, mimi sitaki kuja kunichiti utanyumiza mume wangu. Mwambie.
Sio mpaka niazime. Basi niambie, yani nitaongea neno lote.
Mwambie.
Jamani mume wangu nakupenda, usije kwa kiti utanizingua.
Kwa Kiingereza sasa. Okay, tunaenda kuna ngoma nataka twende yote hapa. As you know, watu wengi wanasema kwamba Amber anampenda sana mume wake. That time Amber yuko proud sana mume wake. Na bro, hakuna kitu kizuri kama mwanamke kuwa proud sana nayo. So unajua iko?
Sure, sure bro.
Yeah. As you know, sisi wanaume tunaambia sana wanawake wawe proud na sisi. Tunapenda kupostiwa sisi sema ndo basi tu tunajikaushaga.
Kabisa kabisa mzee baba.
Naanza hapa nataka umwangalie Dave afu tunaongea wote au sio? Okay.
Shambe shia nyota.
Cheo chake kikubwa cha mapenzi kanjaza, kanichota, kanishika pabaya, unahatarisha penzi lako moto kunguza, nakumbuka tu kojina.
Jamani, Devi mtamu. Big time Devi kwako pia. Kuna nyimbo ziko nyingi Devi, nafahamu nyimbo nyingi sana. Hebu mwimbe nyimbo yote ambayo unayompenda kumwimbia mke wako hapa.
Kombolela ama kidalipo kibaba baba tupinge wawili kungojea nimeshachoka mioi nsiwe wa moja sitopata mbili. Oh baby, oh baby cheche ae, punguza mapepe ae, ongeza maseke ae, rampa pa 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 girl, ani nipe vyote ae, unanichanganya ya nini nikuongope, yani kwako nshatumbukia kama kipofu nshaona, uzuri wako kama likia magoli ya Maradona.
Wala ni vitu ambavyo mimi nimeamini leo kwamba Devil mna vipaji sana wanangu. Sema tu ndo bongo. Unajua tena bongo bwana ikiamua nayo.
Sure.
Mimi nimefurahi mna kipaji kikubwa. Amba cha mwisho kuambia Tanzania zino tumeona kipaji na leo umepiga kapela live. Hakuna studio, hakuna tune, hakuna mixing. Cha kuambia Tanzania juu ya muziki wenu na support kuomba kwa ujumla. Amba tu ndio kumaliza na Devil.
Ya, mimi naomba jamani msapoti kazi yetu mpya tumeachia inaitwa Jela. Bila support yenu sisi bado. Unaingia YouTube unaandika Amber Ruty Jela unaikuta, ama unaandika Davil Jela unaikuta. Msisahau kusubscribe na kucomment na kulike. Comment zenu zinatufanya sisi tunaongeza bidii. Si unajua tena jinsi mtavyojieleza nyinyi, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili yenu na tunafanya kazi kwa ajili ya kipato chetu ili tuweze kukidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo mkiweza kushare na sisi, kucomment, kuongea kitu chochote ambacho cha kuweza kuongeza kwenye music, kinatufanya sisi tuzidi kuwa big thing. I love you so much.
Kiingereza cha Amba unakijua wewe. Devil kwako.
Masela wanangu siku hizi hatulitope hiyo ni mali ya serikali. Ah, wakushie o magita, yani hatuendi mpalange siku hizi sheria kali. Ah, support zenu muhimu sana. Tumeacha ngoma yetu mpya inaitwa Jela. Nendeni YouTube iko tayari, lakini mnaweza mkaenda Instagram natumia @davil_tz na Amba anatumia amba_luti1. Link ziko kwenye bio. Tunawapenda sana.
Okay, ngoma yenu imbeni wote kwa pamoja hapo, as you know, ili wapate kusikiliza Tanzania.
Nilisikia ya wahenga walisemaga huko nyuma, ukibomoa inakujenga, na pia jela jela, yani jela jela. Niwaambie kitu, ukiwachizwa milembe utapona umo ndani, na pesa si kitu, utapiga tu jembe, hawajaliwe nani. Watoto wa mama wanatoa jicho usiombe, na wanaona kabaselo nyuma nondo, mwenyewe nilionyeshwa nijione, muulize mjomba Shabani Juma na Kondo. Nimekutana na masela jela wanatoa ai.
Ukipenda chipsi utapelekewa kibelo. Halo halo, mambo ya kileo wananajisi kama mtu wa vimeo. Harorololo, kwanza ugali mbele, mboga nyuma, wazee wa mtondo kulenga chuma, ukiwa mchele utatafunwa, utapewa jogoo umeze mzima. Alolololo, nimekutana na wanyuli jela wanatoa wewe.
Ala, big time ngoma sana kali kinoma. Mimi nashuka sehemu yenu Amba na Devil, stories ziko nyingi kabisa. As you know, kikubwa ni support wanangu, asombeni kitu, support ni kitu memo. Sisi binadamu end of the day tunatakiwa tusahau ya nyuma, vipaji vipo. Wako serious kabisa kipaji umekiona kwa Amba, lakini Devil pia ana ghani kabisa. Kuna story ambazo jamani mtu wa Zanzibar, kwa watu wa Zanzibar najua kabisa kwenye kohani wako vizuri kabisa. Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name. Kupitia Bongo Trend TV, behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa Stani 6.